Achana na masuala hayo ya sukari, tuelekee huko mkoani Kagera ambako baadhi ya wananchi wa kata za Ishunju, Ishozi na Gera katika wilaya Misenyi wamelalamikia uongozi wa taasisi ya maendeleo ya kata hizo Tideso kwa madai ya ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi milioni 75 pamoja na kuvunja katiba ya taasisi hiyo. Mbali na tuhuma za ubadhirifu dhidi ya taasisi hiyo inayomiliki miradi ya elimu pamoja na afya, wananchi hao wamesema viongozi waliopo madarakani wameshindwa kuitisha mkutano mkuu kwa miaka 3 sasa, na hivyo kuwanyima fursa ya kufahamu mambo yanayoendelea ndani ya taasisi hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea kutoka Kagera.
Wananchi wa kata hizo hulazimika kuichangia taasisi hiyo kila mwaka baada ya kufanikisha shughuli zao mbalimbali ikiwemo kilimo pamoja na ufugaji, lakini wanaonekana kukata tamaa na mwenendo wa taasisi hiyo iliyokuwa na dhamira ya kuwakomboa watoto wa wakulima hawa katika nyanja za elimu na afya. Baadhi ya tuhuma ni pamoja na viongozi wa taasisi hiyo kutafuna kiasi cha shilingi milioni 41 zilizotolewa kama msaada na taasisi ya Hedemora ya nchini Sweden pamoja na kiasi cha shilingi milioni 35 zilizotolewa na Belt Scholarship miaka 3 iliyopita kwa ajili ya ujenzi wa maktaba ya shule ya sekondari ya Tweyambe inayomilikiwa na taasisi hiyo, ambayo hadi hii leo ujenzi wake uko katika ngazi ya msingi, pamoja na tuhuma kadhaa za kukiuka katiba ya taasisi hiyo.
Kwa miaka 3 mfululizo haujaitishwa mkutano wa wanachama wote, na pesa iliyotoka kwa wafadhili Hedemora shilingi milioni 41 mwenyekiti alizichukua zote akasema atazirejesha. Mpaka sasa amerejesha shilingi milioni 4 tu, bado milioni 36 zinadaiwa.
Na alipofahamishwa kwa kuwa anaishi mbali London, alijibu ya kwamba apewe muda mpaka hapo baadaye atajaribu kurejesha hizi fedha taratibu ili ziweze kufanya kazi. Lakini pia alitoa majibu ya kwamba kilichokuwa kimetolewa si nini, si fedha, ila alitegemea kuuza kompyuta ili zije zizae hizo shilingi milioni 40 na ngapi na moja.
Makamu mwenyekiti wa taasisi hiyo Habibu Mwijage, ambaye ameelezea tuhuma hizo ikiwemo ile ya mwenyekiti wa taasisi hiyo Aseri Katanga kukabidhiwa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 41 na kukaa nayo mfukoni.
Yeye alipodaiwa hiyo hundi alisema kwamba hii hundi iko katika jina langu na hivyo si fedha ambayo inaweza ikawa benki kwenye fedha za nani, benki za hapa nchini, kwa sababu ilikuwa personal kwake. Akasema badala yake mimi nitafanya nini? Nitaleta kompyuta ambazo zitauzwa nchi nzima na fedha itakayopatikana nitaleta huku yenye thamani ya shilingi hizo milioni 41.
Aidha, makamu mwenyekiti huyo pamoja na kukiri kutofanya mkutano mkuu kwa miaka 2 kutokana na ukata ndani ya taasisi hiyo, amesema hadi sasa kiasi cha shilingi milioni 10 na laki saba kimerejeshwa kufuatia mauzo ya kompyuta hizo, huku akikanusha suala la viongozi wa kuchaguliwa wa taasisi hiyo kujilipa mishahara. Charles Mwebea, TBC, Misenyi, Kagera.